Mkoani Lindi ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa muda wa mwezi mmoja kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi Bakari Mohamed kuhakikisha hospitali ya wilaya hiyo inakusanya mapato kwa kutumia mfumo wa kieletroniki. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo alipotembelea hospitali ya wilaya ya Nachingwea akiwa kwenye ziara yake ya kikazi ya siku 3 mkoani Lindi.
Swala la ukusanyaji wa mapato, tumekuwa na mgogoro mkubwa sana na watumishi wetu wa serikali wanaokaa kwenye vitengo vya kukusanya mapato. Mapato mengi yanaingia mifukoni mwa watumishi wale ambao tumeweka kwenye vitengo. Haya mapato haya tunayopata hapa, tukija kuweka mashine hapa yatakwenda mpaka mara 10. Tumeona maeneo mengine walikuwa wanapata shilingi 300,000 kwa siku, saa hizi wanapata milioni 4, milioni 5 kwa siku. Kwa hii ina maana kwamba mifuko ya watu ndio inajaza fedha za wananchi hao. Mkurugenzi, harakisha kupata vifaa vya kielektroniki. Na mimi nashangaa kusikia mpaka leo hii hamjanunua vifaa hapa. Hakikisheni mnafunga kompyuta hapa. Kila anayelipa inaingia kwenye kompyuta na tunaiona. Hakuna tena kupeleka fedha keshi mfukoni. Na kwa kuwa mmeanza mchakato, mkurugenzi, nakupa mwezi mmoja. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Tarehe 16 ijayo nipate taarifa za kwamba mashine mmeshaifunga. Mtafute kokote, lazima muifunge ndani ya kipindi hiki.
Waziri Mkuu amesema kuwa serikali ilishaagiza taasisi zote za umma kutumia mfumo wa kieletroniki katika ukusanyaji wa mapato kwa lengo la kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za umma na kwamba taasisi ambazo tayari zimeanza kutumia mfumo huo zimeweza kuongeza kiwango cha makusanyo kutoka shilingi 300,000 hadi milioni 4 kwa siku. Waziri Mkuu Majaliwa pia amewaagiza viongozi wa wilaya ya Nachingwea kuendelea kuwahamasisha wananchi kujiunga na mfuko wa afya jamii CHF ambao utawawezesha kupata huduma ya matibabu bure katika kipindi cha mwaka mzima.